Alright, asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. My name is Suzuki Aisuri baby. Na sasa hivi ni time ya Mastori ya Town. E bwana, leo tuko na Rachel Kizunguzungu ambaye aliwahi kuhit na ngoma kama Upepo, Kizunguzungu na nyingine nyingi ambazo zilifanya vizuri sana kipindi hicho. Alafu baadaye akawa kimya sana kwa muda mrefu na kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yalijitokeza, oh, mara Rachel hivi, mara Rachel hivi, lakini leo hatimaye tuko naye kwenye ENEWZ EastAfricaTV. What's going on?
Yes, Rachel anazungumzia kuhusiana na tattoo ya maneno ya Kiarabu kwenye mkono wake, lakini pia kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV anafunguka juu ya tetesi kwamba alipata ujauzito akiwa na mahusiano na msanii wa Bongo Flava TID.
Yeah.
Rachel anasema kwamba hajawahi kuwa na mimba, hajawahi kushika mimba ya TID, lakini pia hajawahi kushika mimba ya mtu yoyote hata kwa bahati mbaya.
Hata kwa bahati mbaya.
Kwa nini umeamua kuchora maneno ya Kiarabu kwenye mwili wako?
Okay, niliamua kuchora Kiarabu kwa sababu ya ni jina tu, ni jina la kawaida. Kwa hiyo mimi niliamua kuchora hivi kwa maana yangu. Sipendi kuandika kwa ile ambayo kitu watu wamezoea, labda namwandika mtu fulani kwa jina lake kabisa, mtu akiangalia hivi anajua huyu fulani, ushanifahamu? Yeah, ndio maana nikaamua kuandika hivi tu.
Ni jina gani? Yaani linasimama baada ya kiumbe gani?
Hili ni jina tu la mtu ambaye nilikuwa, yaani ni jina la mtu ambaye niko naye katika mahusiano.
Sio jina tu, maana kuna jina tu, ili sio jina tu.
Jina la mtu ambaye niko naye katika mahusiano na nimeamua kumchora sababu ya mapenzi tu. Yeah.
Anaitwa nani?
Mpenzi wangu tu. Siwezi,
Aki umeandika Kiarabu hapo tunashindwa kusoma kabisa. Anaitwa nani?
naomba siwezi kumtaja.
Basi naomba tusome. Wewe unajua Kiarabu mtusomee mtu, naomba tusome. Ah, usitufanye hivyo bwana. Mungu wangu we.
Mimi nimeandika, yani nimeandika kwa ajili yangu mimi, sio kwa ajili ya kila mtu aone.
Umefikia hapo?
Nimeandika kwa ajili yangu mimi.
One time, one time, one time.
Sababu ni mtu wangu mimi, sio mtu wa watu wote.
Sawa, one time, one time, one time. Sorry.
No, no, sitaki.
Bwana
Hapana.
umemwacha Uarabuni huko sio?
Yeah, yupo huko make kwa sababu ndio kwao. Ndio nyumbani, ndio sehemu anafanya kazi, ndio anapokaa, yani hivyo, yeah.
Sawa, napata picha. Napata picha kwa nini uliamua kuboshen ujauzito. Napata picha kwa maana kwamba TID hana nafasi kwenye maisha yako, si ndio? Kwa sababu unaye huyo ambao umeamua kumwandika hapo.
Why Teddy?
Kuna stories zilikuwa zinasemekana kwamba una ujauzito wa TID.
No, sina ujauzito wa Teddy wala sijawahi kudate naye. Sijawahi kuwa karibu naye kimapenzi na haitakuja kutokea. Sidhani.
Labda pengine sasa mashabiki zako waliondoka na hiyo picha kwa maana kwamba ulikuwa na ujauzito wa TID na ulifanikiwa kuutoa ili kuendelea na maisha yako. Ungependa kuambia nini?
Sijawahi kwanza kuwa na ujauzito mimi hata siku moja. Sijawahi kubeba mimba ya mtu yoyote. Sijawahi kutamka neno la mimi ni mjamzito, sijawahi. Sijawahi kuwa na ujauzito. Na hata kama ningekuwa na ujauzito basi sio wa T. Ingekuwa ni wa mtu mwingine, labda sio wa T. Yeah. Mimi bado sijaamua kuwa mama. Bado yani bado kuna kitu naitaka nimalize ndo niwe mama. Bado sijakuwa tayari kwenye mambo hayo.
Lakini hauna tatizo la uzazi.
Sina tatizo la uzazi hata siku moja.
Bwana, unawasikukaushe kabisa.
Tena. Wala sinkaushe uzazi.
Moyo na ukabidhi kwako wewe wako. Wewe ndo nyota yangu, nuru yangu, mwanga wangu. Utalosema nitasema ndio, kama baya nitasema sio.
Pia kwenye ENEWZ aliulizwa Rachel kuhusiana na kwamba scandal zilivyozidi Dar es Salaam Tanzania kuhusiana na matumizi ya dawa za kulevya, alikimbia kabisa da, lakini pia ni kweli anatumia dawa za kulevya.
Yes.
Kwenye ENEWZ anafunguka.
Naomba niongee kitu kimoja. Mimi nimeondoka hapa kabla hata hizo mambo hazijafika. Nimeondoka muda mrefu hapa. Kabla hata hizo mambo za madawa sio nini na nini bado. Ushanifahamu eh? Nilisafiri nikaenda Muscat kwa ajili ya kazi zangu na show zangu tu. Nilipofika kule mambo hayakuwa haya, ilikuwa tena ni story nyingine tena. Kwa hiyo nilivyorudi hapa ndo mambo haya yakawa yameanza. Oh, sijui nini na nini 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 hivyo. Mambo yalikuwepo lakini yalikuwa chini chini tu, yanakuja chini chini. From nowhere tu akaja hivyo yakavuka. Kwa hiyo mtu akisema kama nimekuwa kimya kwa sababu ya mambo hayo, labda azifu ninatumia au nini na nini, hapana. Sijawahi kutumia hivyo vitu, ila watu wanakuwa na kawaida watu tunapenda kuchukulia vitu bila kufuatilia. Nilikuwa na kazi katika kampuni fulani hivi.
Tayari iko kila kitu fresh, lakini walicancel kwa sababu hiyo issue. Ushafahamu? Kwa hiyo iliniharibia maisha yangu kwa ujumla mzima. 2017 leo hii ukiniuliza kitu gani ambacho huwezi kuja kukisahau, leo hii naweza nikasema ninacho cha kuongea. Before nilikuwa sina kitu ambacho naweza nikakisahau katika maisha yangu. Lakini sasa hivi ninacho kitu cha kuweza kusema kwamba sitosahau kitu ambacho nilichofanyiwa labda nyuma. Na ukimya wangu niliamua kustop tu kidogo ili niweze kumaliza mambo yangu, sababu nilikuwa sina connection yoyote. Si friend, si kwenye kazi, si kwenye nini. Yaani unajua nilikuwa mimi kama mimi. Ushanifahamu. Kwa hiyo nikaamua nikae kimya ili niweze kusolve mambo yangu yarudi yawe sawa. Ndio maana nikaamua 2017 nitulie. Naweza kusema kitu kwamba ningekuwa ni mtumiaji wa hivyo vitu, isinge ni stress kuwaza kufikiria wakati ninatumia. Lakini yani inani stress, imeniharibia maisha yangu, imefanya kama nimerudi nyuma kidogo kwa sababu ya issue. Sababu sijawahi kutumia, maskini ya Mungu, umeelewa? Na kinachoniumiza zaidi, mimi napenda kusema ukweli. Kinachoniumiza zaidi hata tulivyoitwa kule, mimi kama mimi niliomba. Jamani, tumeitwa, nimekuja, nimeitikia wito. Basi kama mna ushahidi basi tuendeni mkanipime. Najizungumzia mimi hapo. Tuende basi mkanipime, lakini pia kilichoniuma zaidi kwamba nilikataliwa, sikujua kwa nini. Kwa nini walikataa, kwa nini walikataa kwenda kunipima na nikaingia ndani tu.
Pimo. Pengine ulikuwa na uhakika.
Okay, wenyewe wana uhakika, kwa nini wafanye, kwa nini uhakika wao wasiweze kunani wenyewe wana uhakika wao wameniona labda sehemu au vipi na nini. Mimi nataka wanipime, waweke hadharani. Wana uhakika wao, mbona hawakuweka hadharani vitu? Umeelewa? Sawa, uhakika wao mimi unaniponza mimi na familia yangu. Wao watastarehe, watakula wanachokitaka, watafanya hivi na hivi, lakini mimi na familia yangu tunarudi nyuma. Ushanifahamu? Baba yangu aliumwa, mama yangu aliumwa, mimi mwenyewe pia nilikuwa ni sipo katika mood ile ya nani. Kweli iliniharibia kwa kweli, niseme ukweli tu, yani linaniuma mpaka kesho.
Kama kweli kizunguzungu